Sasa mume wangu, mimi nilikuwa nataka nikuombe ruhusa kidogo. Nilikuwa nataka niende nikamuone rafiki yangu. Niende nyumbani kwake nikamuone anaumwa.
Kwa maana rafiki yako wapi?
Nyumbani kwake nataka nikamuone, ameniambia muda mrefu kwamba anajisikia vibaya. Sasa nikaona si vema nikuombe ruhusa mume wangu ili nikamuone.
Mke wangu sana hilo jambo kwenda kumuona rafiki yako akiwa anaumwa ni jambo zuri sana. Wala usiwe na shaka nalo. Wewe mke wangu unaweza kwenda tukamuona bila shaka yoyote.
Basi pia nilikuwa naomba kama utakuwa hata na pesa kidogo nikamchukulia chochote kitu. Si unajua mgonjwa huwezi kwenda kumuona mikono mitupu.
Mke wangu, ni kweli unavyoongea. Unajua kiubinadamu ukimtendea mtu wema naye atakulipa wema vile vile. Alafu isitoshe kuna kesho na kesho kutwa, hata mwenyewe unaweza kuumwa. Huyo huyo mtu leo unaenda kumuona anaweza kurudi naye tena akakuuguza, akakutendea wema kama wewe jinsi ulivyokuwa unamtendea wema. Kwa hiyo mke wangu, kuhusiana na hilo jambo kiukweli mimi siwezi kukupinga wala sina kipingamizi nacho. Umeelewa eh? Ulikuwa unahitaji kama shilingi ngapi hela?
5,000 tu naona itamtosha.
5,000. Sawa, mke wangu usijali. Ngoja nikupe nilichokuwa nacho mfukoni hapa ili uweze kufika. Hii hapa mke wangu.
Asante mume wangu, Mungu akubariki na nakupenda sana mume wangu.
Haina shida mke wangu.
Basi bwana, huyo mume wangu huko anakwambia kubwa jinga, nimelidanganya kwamba rafiki yangu anaumwa nije nimpikie ndizi. Mimi nimejua wewe mpenzi wangu unapenda sana ndizi na mpunga.
Kwa hiyo kama bwana shoga yangu kwa kazidiwa. Si nini eh.
Mwambie shoga yangu kukazidiwa bwana. Kutoka jana jana anataka ndizi. Kwa hiyo kama una chochote.
Ila yule mume wako boya tu. Mume wako yule.
Sasa unamwona mtu yule mtu hata akili hana hata haelewi.
Ah, mimi ndio anatania mwambia.
Yaani maisha haya jamani, mtu unashindwa kuelewa mke wako anaenda wapi?
Kwa sasa kwanza ulikuwaje ukaolewa na yule mtu yani? Kwa hiyo nyama ndio kanunua yeye.
Kanua yeye nyama.
Sasa hizi kwa alikuwa anakula mchicha huko.
Tajua mwenyewe kubwa jinga bwana hilo, achana nalo. Mwache yale michicha.
Kula mama.
Mimi ndo nimekupikia. Ngoja kwanza nikulishe baby honey jamani. Watu hata hawaelewi kama kuna mahaba kama haya. Watu makubwa jinga wamekaa tu huko ndani. Mwache tutafutie si tule mpenzi. Yaani yule dawa yake ndio hii, kumdanganya kila siku ili tupate kula vitu vizuri baby, au vipi?
Tena kuza kwamba bwana mimi shoga yangu anaumwa hata miezi miwili unaambia shoga yako bado anaumwa.
Ai, hilo jambo dogo sana hilo kuhusu shogangu kuumwa. Yaani nitamwambia sasa hivi shogangu anaumwa kila siku, ikibidi atupe hadi hela ya nyama. Nyama si unakula mpenzi wangu?
Sasa siku ya nyama leo ukishamwambia siku ya nyama inabidi ulale kabisa.
Nakuja kulala, mbona jambo dogo tena baby kulala peke yake hawezi. Kwa hiyo inabidi leo usiku mzima nikalale naye. Then kesho asubuhi mume wangu nitarudi, kumbe mimi nipo. Wewe watu hawaelewi makubwa jinga.
Kilichojiri.
Yaani ndio kama ninavyokuambia ni mambo ya matara dadi. Hebu kwanza njoo hapa. Nikupe mpanda jinsi ulivyo.
Haya, njoo nipe kwanza maana nielewe vizuri.
Sasa shoga yangu, mimi nimepata. Yaani tuseme bwana. Sio bwana, jiji bwana.
Bwana
Shoga ninampenda sikwambii.
na mume wako.
Mimi si nilikwambia mume wangu mimi simpendi, na wewe mwanaume gani mimi wakuwa naye yule?
Kwa ndo umeshaamua hivyo, yani umeshajichanganya.
Shoga, mambo mazuri. Sasa ngoja nikupe mchongo. Hapa mwenzio ninavyotoka huko nyumbani kwa mume wangu, unajua naagaje? Naaga naenda kwa yule shoga yangu yule. Anaumwa. Shoga yangu yenyewe anaumwa ndo wewe. Upo shoga yangu. Kwa hiyo sasa hivi hata hivyo vijihela vyote ninavyopata pata ninavyoenda kupika pika vizuri yule bwana hale. Wote mchongo kwa yani sababu ya kwako wewe.
Mimi tena naumwa.
Wewe unauliza tena wakati mimi ndo nakupata.
Sasa wewe, hebu kwanza, huoni kama umeniingiza kwenye matatizo? Umeniingiza kwenye mabalaa na mikosi. Nikiumwa kweli?
Sasa kumbe nisemeje?
Wewe mtoto.
Usije ukajichanganya siku ukaja pale nyumbani tena kuja kuniona. Bwana mkubwa akasema yeye alisema shoga yake anaumwa, mbona tena yuko hapa nyumbani, utaniharibia mchezo.
Sasa umenishinda binti.
Shoga yangu mambo ndo kama sasa hivi, penzi moto, penzi limetara dade. Upo dada? Mambo ndo kama hayo kama unavyoona.
Umenishinda we binti. Kwa penzi
Shoga penzi tara dadi, Jambo hapa nilikuwa nataka nikwambie.
Niambie tu mke wangu.
Sasa mume wangu, kuna jambo hapa nataka nikushirikishe kidogo kuhusu rafiki yangu yule.
Kuhusu rafiki yako tena? Yupi huyo?
Sio rafiki yangu ambaye juzi nilikuwaga hapa naenda kumuona anaumwa.
Kwa hiyo hali yake bado mbaya sana.
Hali yake sio mbaya sana, lakini huwezi amini mume wangu. Yaani toka jana amelala hata bila kula.
Amelala bila kula?
Ndiyo, na ukiangalia mtu mgonjwa anatumia dozi analalaje bila kula sasa?
Yaani kutoka jana hajala mgonjwa.
Ndiyo, amelala na njaa toka jana.
Yaani kilichosababisha mgonjwa asile ni kitu gani? Maana yake wamekosa watu wa kumpikia au yaani kitu gani kilichokosekana mpaka mgonjwa alale njaa?
Sina hela, ndio maana amelala bila kula.
Yaani hana hela, yaani kwamba hela ndio imesababisha mtu mgonjwa akose kula.
Ndiyo, sasa kama huna hela, alafu mtu unatumia dawa, utapata wapi hela ya kula?
Najua mke wangu, nakupenda wewe pamoja na rafiki yako. Kuhusiana na hilo jambo, tena ndani nikakuangalizia kiasi cha pesa chochote, uende ukamwone rafiki yako mke wangu.
Mume wangu utafurahi.
Yaani wewe, kwako wewe mimi nakwambiaje? Yaani duniani hapa hakuna kitu kingine ninachokipenda zaidi yako wewe. Yaani nakupenda wewe rafiki yako.
Shoga yangu, yaani nimekuwa mtumwa sasa kupita nyumbani kwako. Hivi bado naumwa au nimepona?
Shoga yangu bado unaumwa. Ugonjwa uko pale pale. Yaani utaponaje wakati mimi mambo yangu hayajaisha? Na usijichanganye siku ukaja pale nyumbani kwangu shemeji yako akakuona, hiyo itakuwa issue nyingine. Sijui unanielewa? Kwa hiyo mimi kama shoga yako inakubidi unistiri dada.
Kwa hiyo hata huko barabarani nisipite au ndo nikikutana naye sasa ninafanyaje?
Ah, wewe barabarani unapita mitikasi yako kama kawaida unaenda nayo. Ila ile direction tu ya pale nyumbani kwangu pale. Yaani hutaki kuigusa. Na ikitokea umekutana na shemeji yako njiani, wewe utajua jinsi gani utakavyompanga, wewe ni mtu mzima.
Umenipa kazi. Sawa, usijali shoga yangu, yote ataenda mstari huu. Maji lazima afate mkondo.
Mambo ndo kama hayo. Unaambiwa ukiolewa ndani lazima uwe na vidumu nje viwili au vitatu. Kikicheza kimoja, kingine unacho.
Hata sikuwezi.
Una uniwezi kweli.
Sikuwezi we binti.
Bwana naye na ninatamba naye, na mume naye na ninaishi naye huko. Shemeji yangu. Mbona siku hizi mimi kila nikija pale nyumbani sikukuti, yani siku hizi umekuwa hautulii, yani kila nikija naona haupo, una mitikasi siku hizi.
Ndio shemeji. Mami pale zamani nilikuwa nakaa pale kwa kakaangu. Lakini hapa juzi juzi nimeenda kupanga kwa najitegemea, kwa hiyo ndio maana unioni pale mara nyingi. Kwa hiyo mimi baada ya kupanga nakuwa naenda tu pale kwa kakaangu kumsalimia tu machache chache hivyo kama unavyoona kama hivyo. Alafu narudi kwangu pale.
Sasa hivi umekuwa mpaka umeamua kujitegemea mwenyewe.
Ndio.
Mungu akusaidie sasa.
Habari ya saizi mke wangu?
Salama.
Kaka, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Vipi mume wangu?
Safi tu. Shoga yako hajambo?
Namshukuru Mungu anaendelea vizuri.
Kiukweli ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Maana mgonjwa akiwa anaumwa, ukiwa anaendelea vizuri, Mungu kafanya kazi yake. Katenda kazi yake.
Sasa mume wangu, huyu unayemuona ndo ndugu yake na yule rafiki yangu anayeumwa.
We kijana, pole sana.
Asante, asante, asante.
Pole sana matatizo. Sasa mke wangu, wewe nenda kachukue mahitaji yoyote yale unayojua, mimi ngoja nifike eneo la tukio niliyoitwa, tutaonana baadaye.
Haya basi mume wangu, baadaye.
Haya, pole sana kijana.
Sawa, sawa, sawa. Sasa shemeji, ngoja kwanza mimi shemeji. Huyo rafiki yangu anayeumwa, huyo rafiki yako anayeumwa nani?
We nawe usijifanye kama uelewi, kama mtoto mdogo. Haya mambo ya kiutu uzima yaacha aende kiutu uzima. Haya, achana nayo haya mambo. Na kakako akikuuliza wewe usema ndio. Achana nayo haya mambo.
Sasa na yule ni mmeo?
Achana naye bwana.
Oh.
Halo. Mume wangu. Sasa niko kwa shoga yangu hapa na njaa inamuuma. Vipi sasa hivyo viazi mpaka sasa hivi? Ah.
Basi sawa, changamka kidogo. Si unajua mtu mgonjwa afu anatumia dawa, afu mpaka sasa hivi ajala, yani inakuwa sio vizuri. Aya. Aya, sawa. Nakutegemea mume wangu. Changamka basi. Aya, sawa.
Vipi pigi tena kwa nini? Au plug imechomoka?
Sasa hivi huyu yaani tangu kumpigia simu muda ule kwamba alete hicho chakula. Mpaka sasa hivi mpigie simu. Unajua nani mzembe mzembe sana mimi wako.
Yaani mimi nashindwa hata kuelewa. Hebu ngoja kwanza nimpigie simu nijue yuko wapi mpaka sasa hivi.
Mpigie simu uulize yuko wapi, aite na sisi tuna njaa sasa hizi wakati ule bwana.
Halo mke wangu.
Eh, halo. Kwani wewe uko wapi mpaka sasa hivi jamani? Kwa chakula hivyo viazi gani mpaka sasa hivi jamani? Umefika wapi?
Chakula nishachukua tayari na kuletea mke wangu. Najua kwamba una njaa, najua. Nisamee mke wangu jamani, nisamee. Una njaa sana. Rafiki yako bado anaumwa. Sawa jamani, niko hapa juu nakuja, nakimbia na pikipiki. Nakuja eh. Niko na pikipiki nakuja. Nakuletea sasa hivi eh. Pole sana. Pole. Haya.
Hivi mume wako ndio bwegi kweli yani. Yaani muda wote tuko humu ndani tumechoka, mimi nina njaa, chakula hakiji. Hivi vipi mume wako huyu?
Yaani mimi mwenyewe nashindwa hata kumuelewa. Toka muda mrefu nimempigia simu hivyo. Yaani hivyo viazi si viazi gani mpaka sasa hivi havijafika. Mimi nikikwambia lile kubwa jinga wewe unielewi. Ndio natakiwa unielewe lile kubwa jinga.
Yaani sijui ilikuwaje mpaka ukaolewa na huyo mtu. Eh? Yaani tu nimekaa ovyo ovyo yaani.
Yaani mpaka najuta. Sasa wewe mpenzi wangu hapa sasa hivi una njaa. Yeye kang'ang'ana na maviazi huko anahangaika nayo. Sijui mpaka sasa hivi yani sio nimpigie simu.
Tatizo gani?
Yaani mimi mwenyewe hata simuelewi. Toka nilipompigia simu kuhusu kuleta hiko chakula mpaka sasa hivi. Yaani mimi inanikera kama kubwa jinga. Yaani mpenzi wangu mwenyewe una njaa hapa ujae mpaka sasa hivi anakaa na chakula tu huko mpaka sasa hivi jamani.
Wewe jamaa. Nimekaa muda wote ninakaa hapo tunasubiri chakula yaani. Sasa ingawa nimekaa ndio njiani hapo inapiga story.
Wewe mkubwa jinga utaliweza? Yaani hapa sijui nimpigie tena simu maana nashindwa hata kumuelewa yani.
Unaharibu tu vote. Yesu ushamuelekeza kapaelewa.
Sasa mbona kufika afiki muda wote?
Chana naye bwana huyo. Lakini wewe msisitiza hapa na nikasema viazi kapata. Sasa nafanya nini huyo mjinga wewe?
Mimi nikikwambia kila siku jinaume akili halina kubwa jinga, mimi hata najuta kuolewa na mwanaume kama yule. Mtu mpaka sasa hivi watu tunaumwa njaa hapa, yeye anazungumza na maviazi huko jamani.
Alete viazi tule hapa si tushibe tufanye mambo yetu.
Kubwa jinga kama nini jamani. Wanaume hao.
Sasa sikiliza. Hebu kwanza kaniletee maji. Nenda pale kwenye nani pale niletee maji ya kunywa kwanza. Maana nina njaa mpaka nania.
Chakula mpaka sasa hivi maviazi kang'ang'ana nayo huko huko mpaka sasa hivi viazi hata kuleta viazi hajaleta. Jamani, mimi wewe mume wangu hapo hapo unafanya nini? Wewe Nawe sasa mbona unijibu? Makubwa kwa kweli. Hasa wewe mme wangu, mimi nimekutuma viazi ulete tuje tumletea mgonjwa. Wewe umetoka huko umekuja kukaa na viazi hapo chini, maana yake nini? Mimi sinaongea na wewe. Haya makubwa jamani. Kwa hiyo mimi nikuagizishe viazi utoke navyo huko uje ukae navyo hapo chini ule. Ndio nilivyokutuma kwamba kutoka na viazi hapo uje ukae navyo hapo chini. Mimi sinaongea na wewe, mbona sasa unijibu umenikalia kimya, maana yake nini?